Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuthibitisha kocha mkuu Abdelhack Benchikha kuwasili katika nchi ya Tanzania, ambapo tunashuhudia kocha Abdelhack Benchikha ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka 2023, yani siku ya Jumatatu majira ya saa 5 usiku. Tunashuhudia kwa upande mwingine kocha huyu ameweza kuwasili kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya kocha ambaye Simba waliweza kuvunja mkataba wake. Hapa tukienda kumuongelea Roberto Oliveira. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club mapema wakaweza kufungua mchakato kwa ajili ya kumtafuta kocha ambaye atakwenda kurithi mikoba ya Roberto, na hatimaye klabu ya soka ya Simba wakaweza kufanikiwa kuinasa saini ya kocha Abdelhack Benchikha, raia wa Algeria, kocha ambaye kwa upande mwingine ana CV kubwa sana barani Afrika. Kocha huyu tunaona mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kukamilisha usajili wake, basi mapema hapo siku ya Jumatatu kocha huyu aliweza kuanza safari ya kutoka nchini kwao Algeria na kuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na hatimaye kocha huyu akaweza kuwasili nchini Tanzania na ameweza kuwasili na surprise mbili, ambapo kocha huyu ameweza kuwasili na kocha msaidizi, bila kusahau kocha huyu Abdelhack Benchikha ameweza kuwasili nchini Tanzania akiwa na kocha wa viungo, yani fitness kocha, kocha wa viungo ambaye atakwenda kutoa mazoezi ili wachezaji wawe katika ile fitness level ambayo watu wengi wanataka kuiona uwanjani, ya hari ya kupambana, hari ya kujituma uwanjani. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana na mpango wa kumsajili Adel Zirane, na hatimaye klabu ya soka ya Simba imeweza kumchukua kocha wa viungo ambaye ameletwa na kocha huyu Abdelhack Benchikha ambaye amekuja na wataalamu wengine wawili akiwamo kocha mwenzake msaidizi sambamba na kocha huyu wa viungo. Na mara baada ya watatu wao kuwasili katika ardhi ya Tanzania, tunamshuhudia CEO wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula aliweza kwenda kuwapokea pale airport katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunashuhudia alikwenda kumpokea kocha huyu mkuu, na mara baada ya kuwasili kocha huyu aliweza kupewa jezi na CEO, ambapo jezi imeweza kuandikwa jina Benchikha sambamba na utambulisho wake kwamba ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mara baada ya Benchikha kupewa jezi, tunashuhudia hata kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba anafahamika kwa jina la Faridi Zemit kutokea katika nchi ya Algeria, naye pia ameweza kupewa jezi yake ya utambulisho ambapo imeandikwa assistant coach Faridi, wakimaanisha kwamba kocha msaidizi Faridi. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba wameweza kumpa jezi kocha wa viungo ambaye anafahamika kwa jina la Kamal Borjenani, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine wataalamu hao watatu mara baada ya kupewa jezi hizo tunashuhudia wakaweza kuelekea makao makuu ya klabu ya soka ya Simba. Na wakiwa makao makuu ya klabu ya soka ya Simba, tunashuhudia kupitia kituo cha habari cha Wekundu wa Msimbazi waliweza kufanya mahojiano na kocha mkuu Abdelhack Benchikha, na kocha huyu akaweza kufurahia sana ujio ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuahidi mambo makubwa kwamba watakwenda kuifanya Simba kuwa bora na kuendelezea pale ambapo Simba wapo kwa sasa, lakini malengo yake ni kuifanya Simba kufanya vizuri zaidi kimataifa, kwa sababu kiu ya wanasimba wengi ni kuiona Simba ikipata mafanikio mazuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe sababu za Simba Sports Club kumsajili kocha Abdelhack Benchikha ni kutokana na CV yake kuwa kubwa barani Afrika, hususan katika kufanya vizuri katika michuano ya CAF, ambapo huyu ndiye bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho akilitoa kombe hili akiwa na USM Alger, bila kusahau ana makombe mawili ya CAF Super Cup. Hapa tukaenda kuongelea lile kombe la ufunguzi wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho aliweza kuifunga Al Ahly. Kwa hiyo tunashuhudia ni kocha ambaye ana CV kubwa. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kuwasili nchini Tanzania na mapema atakwenda kuanza kukitrain Kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuanza kuchekecha kikosi chake cha kwanza, na taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba kocha huyu atakiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kule Botswana. Kwa hiyo ndio utakuwa mchezo wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo Simba watakuwa na kazi kubwa ya kuweza kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo tunashuhudia hii ni habari njema hususan kwa mashabiki wa Simba, hususan kuwasili kwa kocha Abdelhack Benchikha akiwa na kocha wake msaidizi hapa tukienda kumwangalia Faridi Zemit na kocha wa viungo Kamal Benjunane. Nenda eneo la comment kama una familia wa Simba kuja kwa kocha huyu nchini Tanzania, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.